Dalili za kadi nyekundu zilionekana mapema wakati Himid Mao Mkami anapokea kadi ya manjano. Ilikuwa dakika 22. Tukasema sasa leo inaweza ikawa kadhia tena, kwa sababu mchezo wa mwisho tulishuhudia kadi nyekundu na ile ni kadi ya mapema kabisa, na hii ilikuwa ni kabla ya mpira ule wa adhabu uliozaa bao. Baadaye kadi zikaanza kufululiza, akipokea kadi Novatus Dismas, ambaye huyu ndio alionyeshwa kadi nyekundu.
Yeah.
Mwamuzi kwa namna yoyote alikuwa hashi kwenye matukio haya, kwenye hizi kadi za njano za mwanzo, ama alikuwa sahihi kabisa?
Alikuwa sahihi kabisa
Na kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la kufika. Yaani unafanya maamuzi ya kwenda. Unajua ukishasema na kwenda upate mpira. Nimeliona kwa wachezaji wengi ili wa Taifa Stars, la cost.
kabisa. Yeah, na tukosti discipline inatakiwa iwepo pale. Kwenye football kukosea ni kitu cha kawaida sana. Kila mchezaji anakosea, lakini unatakiwa uwe na tahadhari kwenye maamuzi yako, na haswa ukijua uzito wa mchezo. Kuna rafu zingine zinachezeka alafu unasema kabisa labda hapa mchezaji kulikuwa hakuna namna. Hii ni red card ambayo hata yeye mwenyewe hakuitaka. Hakuna namna ambavyo unaweza ukalaumu chochote, lakini kwa red card ambayo ameipata Mirosh, sawa, kuna ile kibinadamu mchezaji anakosea, lakini ni kama discipline kwake pia haikuwa nzuri kwa eneo ambalo alikuwa anacheza. Muda mwingi sana alikuwa analazimika kuzuia, muda mwingi sana alikuwa analazimika kufika miguuni kwa wachezaji wa timu pinzani, kwa ajili sisi tulikuwa tunapokea pressure kwa muda mwingi sana kulinganisha na Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na discipline ya hali ya juu. Wakati umeshachukua yellow card ya kwanza, unatakiwa utambue kabisa tayari na yellow card. Kwa hiyo kwa action yoyote ambayo nitakuwa naifanya, kama nitafanya tukio ambalo si la kiwana michezo, kuna yellow card nyingine ambayo itafuata, alafu itakuwa red card, then kwa wenzangu mzigo utakuwa mzito sana. Ndicho kitu ambacho kilichotokea. Ukiangalia rafu ya pili ambayo alocheza ni kama wakati anaenda, sijui kama alikuwa hajui tayari ana yellow card, alafu katikati ya action kama akajaribu kuikunja ile miguu kukwepa.
Kama kakumbuka hii sasa nimeharibu hapa.
Yes, yeah. Yes, alijaribu yani kukwepa, yani alitaka ku equalize kabisa, yani kwamba asifike kwa Ounahi, lakini bahati mbaya tayari alishajiachia. Kulikuwa hakuna tena namna ya kukwepa asiende kufika kwa mguu wa Ounahi. Matokeo yake akafika, na ni yellow card ya dhahir kabisa. Sidhani kama kulikuwa kuna mpira kwenye ule mguu wa Ounahi, akaenda akaucheza. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kilikuwa si cha kiwa na michezo. Yellow card ya pili ikafuata, ilikuwa red card. Kwa hiyo ni red card ambayo ilikuwa halali kwangu.
Sports Arena.